Wapendwa wa Mungu. Mumeimba nyimbo zote zile walikuwa wananiimbia nikipitia shida, mpaka nikawa nakumbuka shida, lakini nataka kuinua one of you, kama sio wote, ni mtu mmoja, ya kwamba huyu Mungu anainua, anabariki, anabadilisha, anatengeneza. Sema amen. Ya kwamba nimemuona. Msisikie habari ya Dorikasi, sikia habari ya Doris, ya kwamba huyu Doris, huyu Mungu amemtoa mbali. Sema amen. Ya kwamba huyu Mungu anainua. Watu wanaweza ona ya kwamba haufai, watu wanaweza ona ya kwamba hautoshi, watu wanaweza ona vile wanaona, lakini huyu Jehova kule juu mbinguni anaona mtu. Sema amen. Ya kwamba kuanzia Sunday school, naheshimu sana Sunday school, ya kwamba nimetembea na huyu Mungu kuanzia Sunday school, ya kwamba nilipokuwa Sunday school, ile memory verse nilisoma wakati huo na nikashika ni John 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwanao wa pekee. Mumalize sasa. Bali akapata uzima wa milele. Huyu ndio sasa Doris wa saizi, si Doris wa huko nyuma. Mkiniona hivi nimemuona Mungu. Ya kwamba nikiwa na dada yangu kuja, wacha dada yangu tu akuje, muone mimi na yeye nani anaweza kuwa mdogo, nani anaweza kuwa mkubwa. Dada yangu kuja na mseme. Ni wapendwa wa Yesu. Tukiwa hivi tunaitwa shosh, ya kwamba tuko na wajukuu. Huyo si ni Mungu? Mnangoja Mungu gani? Yaani huyu Mungu. Hebu mjipigie makofi. Nimewapenda tu bure. Yaani hivyo tu. Mnaonaje hiyo maneno? Na mimi je? Mmeniona? Nani anataka kunipigia makofi? Kwa majina naitwa Doris. Doris ya kwanza. Nikazaliwa nikiwa mtoto mdogo kwa familia ya watu 15. Nikiwa mdogo yao. So wajuaji walikuwa mbele. Nikazaliwa usiku, wakaniita night. Na hiyo jina nikaipenda, nikaibeba. Mpaka wa leo ukitaka kuconfirm nitumie pesa kwa M-Pesa, utakuta hiyo jina iko. Alafu ya tatu naitwa Chemos, mtoto kutoka Mount Elgon.
Amina.
Niliposikia habari ya kwamba nikuja katika kanisa hili, nilichukua hatua ya imani, nikaomba tu sana, nikaambia mpendwa ya kwamba wacha niombe, Mungu akinipa neno nitakuja.
Amina.
Na Mungu wangu hakuchelewa, alinipa neno, na neno nimekuja nalo, ya kwamba mkabarikiwe, ya kwamba mkainuliwe.
Amen. Amen.
Huyu Mungu ni mzuri. Mumemwona Mungu kama mimi Doris? Hiyo majina tatu ni vile mnaniona hivi ya kwamba nimemuona Mungu. Walino sena ku Yesu sena ku Rwanda.
Sena Yesu
Rwanda no sena ku Yesu sena ku wina.
Sena Yesu
Rwanda no sena ku Yesu sena ku wina.
Sena Yesu sena Rwanda. Amina.
Amen. Ukikanyaga kwa huyu Yesu, ama wanasema aje? No sena ku Yesu, ukisena ku Yesu hautabahatisha. Ukisena ku Yesu hautachanganyikiwa. Ukisena ku Yesu utamuita Yesu na ataitika. Sema amen. Wapendwa, siku ya leo mahali hapa nataka kuwaletea ujumbe sasa hivi ya kwamba kuna wale mnamuita Yesu, lakini mnamuita Yesu na hujui kama unamuita Yesu aliye hai. Sema amen. Nawaletea ujumbe, hiyo memory verse mumeipata. So ukipata hiyo memory verse, swali ni hii, na usinijibu saizi, utanijibu tukimaliza, ya kwamba uko unaishi kulingana na hili La Bwana. Kwa Kisungu ikasema, are you living according to the word of God?
Amen.
Swali ya pili, ya kwamba unaweza kuwa unaona ya kwamba wafungwa peke yake ndio wako pale kwa jela, wako pale kwa polisi. Hapana, unaweza kuwa hata wewe ni moja yao na uko hapa.
Amina.
Sema amen. So swali ya pili, are you guilty or not guilty?
Not.
Uko na hatia ama hauna hatia mbele ya Jehova? Ama haujui? Kwa sababu kuna wale hawajui. Mambo ni matatu. Ya kwamba faili yako umeiweka staili gani?
Amen.
Faili yako iko na mambo mazuri, mambo mabaya, ama umechanganya?
Ama. Amina.
Mambo ni matatu. Faili yako yako na mambo mazuri, mambo mabaya, ama umechanganya. Maana Biblia inaniambia kwamba changanya changanya kule juu mbinguni haikubaliki. Sema amen. Wewe si baridi, wewe si moto, haueleweki na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Sema amen.
Yeah.
Hii Biblia vile inakuja staili hii inakuja hivi ya kwamba mimi na wewe tujiulize saa hizi ya kwamba faili yako inakaa staili gani? Maana files ni tatu, yale ya mazuri, yale ya mabaya, yale umechanganya. Unaposikiza namna hiyo, angalia faili yako inakaa staili gani. Biblia inasema ya kwamba ulipozaliwa Mungu alikujua ukiwa bado uko tumboni mwa mama yako. Huyu Mungu akakutakasa kabla hujatoka na ukaitwa jina. Hiyo jina unajua. Mimi nikiitwa Doris. Tunaanza safari ya faili yako sasa. Tunaanza faili yako sasa. Na ukilala sasa nitakuamsha kwa darasa.
Mwamushe.
Yes.
Amen.
Na nitakuweka kwa maombi. Na mimi nimesikia bishop anajua kuomba na hata nimeona anajua kuomba.
Amina.
Hayo mapepo inakutingiza, inakuchanganya na ishi
Katika jina.
ya kwamba mpaka hata ukiwa ndani ya kanisa bado unapiga hesabu ya vitu yako nyumbani. Hivyo mtu anapiga hesabu ya nyumbani. Mtu ako hapa anaanza kuwaza maneno ambayo haieleweki. Tunaenda kwa maandiko, tumesema the memory verse. So tumeanza faili yetu ya kwamba faili yako inakaaje mbele ya Jehova, ya kwamba ukakuwe mwaminifu, faili yako na ya Mungu yafanane, na ndio tujue dakika ya mwisho itakuwaje. Tunaenda kwa Yeremia 1:5. Yeremia 1:5 ndio hiyo Mungu anasema ya kwamba nilikujua hata ukiwa kwa tumbo ya mama yako. Msomaji, niliona msomaji mzuri sana mpaka ameongezewa macho nne. Atusomee tu Yeremia 1:5.
Nitasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Kitabu ni Yeremia 1 mstari wa 5 nitasoma. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Amen. Kila mmoja aliwekwa kuwa nabii, isipokuwa tu ni kuchanganya, tumechanganya. Kila mmoja Jehova alikuwa na sababu ukuwe nabii wake. Si mimi nimesema, ni maandiko imesema ya kwamba tulipotezea wapi network, wapendwa. Tunaenda kwa Genesis chapter 3 verse 5. Maandiko ikasema ya kwamba shetani akamdanganya mama, huyu mama naye akamdanganya huyu mtu. Nyinyi mnajua hiyo story. Na wakati walichanganyikiwa, wakaambiwa ati mliambiwa nini? Ati msifanye nini? Mungu alijua ya kwamba ukifanya hivyo utajua mema na mazuri. Ndio sasa tunagharamia mbio mbio tu, macho ile soma hapo. Genesis chapter 3 verse 5. Hapo ndio mema na mazuri yalitokezea. Kumbe hatungekuwa tunapata shida sasa, tungekuwa tu tunajua mazuri. Genesis chapter 3 verse 5.
Nitasoma tena maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, ni mkijua mema na mabaya.
Amen. Ya kwamba sasa namba 1 ulizaliwa, namba 2 sasa umejua mema na mazuri, Hizo picha zako unaangalia vile zinakaa. Hey, kila mahali unaenda Jehova anapiga picha pa. Mahali unaenda Jehova anapiga picha pa. Inategemea wewe unaenda mahali wapi. Kuna wamama tu badala ashughulike na kwake anashughulika na za kwa wenyewe. Jehova anapiga picha pa. Simu siku hizi inadanganya, inaleta maneno mingi. Wewe badala useme jina ya mtu ya ukweli, unasema unasema jina nyingine tofauti. Hiyo jina tu ikipigwa hivi wewe mwenyewe ndio unajua ni nani. Kumbe ni mpango ya kando. Unapigwa picha pa, Jehova amepiga picha, anajaza picha. Faili yako sasa ni picha peke yake, wewe ndio unajua ni picha mzuri ama ni picha mbaya, ndio tujue mwisho unatega nini, laana ama baraka. Hiyo ni namba 2. Namba 3. Kuna mtu ako na kalamu, msiniite siku nyingine nirudie kwa sababu sitarudia. Namba 3. Tumesema namba 1 ulipewa jina, hiyo ni faili yako ikaanza. Namba 2 ndio hii unapigwa picha. Namba 3 sasa ndio sisi tuko hapa sasa. Ya kwamba sasa pastor anasema nini kukuhusu wewe? Pastor yako huyu anasema nini kukuhusu? Watu yako kwa nyumbani huko na relatives na watu tu huko nyumbani wanasema nini kukuhusu? Wewe mwenyewe tu, hata pastor bila yako hapa, wewe unauza mboga, unauza nyanya, unauza kitunguu, hakuna siku utateka baraka umletee hata siku ya leo, unawacha siwote utupe. Watu wanasema nini kukuhusu? Mathayo 18:18 Biblia inasema ya kwamba chochote ambacho mtafunga hapa chini duniani, kule juu mbinguni itafungwa, na vyovyote ambavyo mtafunguliwa hapa chini duniani, kule juu mbinguni itafunguliwa. Sema amen. Wewe unajua ya kwamba unafanya vitu mbaya mbaya, wakati watu wanakusema unasema siwaseme tu, na hujui ya kwamba Jehova anaandika kule juu mbinguni. Waseme tu. Wanasema huyu mama baye anyasiaka bana baba bamukemweza anyasiaka bana, anyasiaka bafanyikazi, anyasiaka. Wewe unasema siwaseme tu, mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Wewe tu umeokoka, Yesu ni Bwana. Kumbuka picha zako zinaendelea kupigwa kule juu mbinguni, inawekwa kwa faili yako. Sema amen. Biblia inasema ya kwamba leteni zaka ghalani mwa Bwana. Wewe hakuna siku utaleta, na umeokoka, Yesu ni Bwana. Picha inaendelea kuchukuliwa. Wewe umevuna tu mahindi mingi tu, hata maguoni yako tu nyumbani, hata hujaleta maguoni. Huko tu nasukuma hapo hivi, hujaleta yako mchungaji. Na picha tu zinaendelea kupigwa. Hizo picha zako zinaendelea, nimniwekee picha tu hapo. Hiyo ni 3 na 4 tumesema. 3 na 4 tunaendelea na faili yako. Nataka faili yako uione vile inakaa. Namba 3 and 4 tumesema ya kwamba tunataka tuone faili yako inakaa namna gani. Maandiko inasema ya kwamba umeokoka ni fine. Unaenda kanisa ya Faith Believers sawa. Hatukatai. Wewe umeokoka tu ni sawa. Wewe unaimba tu ni sawa. Wewe unatoa ushuhuda ni sawa. Tunaruka kwa Mathayo 7:20. Mathayo 7:20. Biblia inasema ya kwamba ndiposa kwa matendo yao mtawatambua. Ndiposa kwa matendo yao mtawatambua. Matendo yako inakaa namna gani? Wewe mwenyewe jiangalie. Wewe ni ile unaenda mikanda, badala muende kwa mikanda unaenda maneno. Mwenzenu tu nimesikia kuna wale mtaenda kwa manyumba. Badala uende kwa nyumba ubarikiwe, unaenda kuchunguza hiyo nyumba inakaaje. Ati hata hiyo kikombe wewe unaona vile inakaa. Hata tu hiyo vitu uliona vile inakaa. Hata mimi nilichungulia hapo kwa bedroom yake. Shetani ashindwe. Kuanzia leo muende ibada kwa manyumba za wenzenu mkichukua neno si maneno. Na Bwana mnaendelea kuharibu mafaili zenu. Badala kuteka baraka mnateka laana wapendwa.
Amina.
Huyu Mungu kutokea mwanzo alituwasia mema. Ndiposa ukiwa ndani ya tumbo ya mama yako alikujua, na wakati tu ulitoka hivi akakutakasa na akakuweka ukuwe nabii mtumishi wa Mungu. Lakini sasa umejichanganya ya kwamba munaenda kuombea mtoto amezaliwa. Nyinyi wapendwa tu, wapendwa tu, wapendwa tu, mumeokoka, Yesu ni Bwana, mnaenda tu, mnaenda tu. Alafu wakati mnaenda shopping, Wakina mama kuna wale wanaendanga shopping, anaenda anasema hata hii tu inamtosha. Si hata wewe unaona venye anakaa. Iko watu kama hiyo hapa? Wako. Shetani ashi? Eh? Wananunua tu vitu ambaye haieleweki, ati hata hii tu inatosha. Hata hii tu inatosha. Wewe badala uteke baraka ya kwamba sasa akaunti yako iko juu mbinguni. Umesikia msichana mdogo amesema akaunti yako iko juu mbinguni. Sasa wewe hata ukiambiwa maneno hausikii. Hii injili wamehubiri, na mimi ndio nitakuja na injili ya kwamba ndiposa utawatambua kwa matendo yao.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Ufunuo 22:12 Biblia inasema ya kwamba tazama naja upesi, ujira u pamoja nami kupeana jinsi matendo yako yalivyo. Hapo tumefika kwa faili yako, unaona iko namna gani? Kwa sababu safari bado. Wewe unaona hii faili yako umeokoka ndio sawa. Naona umebarikiwa ni sawa. Unaweza kuwa umebarikiwa na kumbe shetani amekunasa, amekushikilia, anasema unajua hivi, anasema sasa ati ameokoka, Yesu ni Bwana, ati Mungu amembariki. Na unajijua vizuri wewe hauko kwa kamati ya roho chafu. Tunaendelea namba 5. Namba 5 inasema ya kwamba wewe mwenyewe tu, wewe mwenyewe jinsi ulivyo, uwe tu mwaminifu, ujiandikie ripoti yako mbele ya Jehova na umpe ripoti kamili kukuhusu wewe. Mbio mbio tu haraka, fikiria sasa wewe mbele ya Jehova, mbele ya Jehova mpaka saa hizi mapicha zako zinakaaje? Pasta yako na watu ya kwenu wanasemaje kukuhusu? Alafu sasa andika ripoti yako tu na umpe Mungu ripoti yako sasa. Hiyo ni faili tunaendelea. Hiyo ni faili tunaendelea. Ndio tuone mwisho. Hiyo maswali yenye nimeuliza. Unaishi kulingana na hili neno la Bwana? Are you living according to the word of God? Are you guilty or not guilty, or you don't know? Mjiandikie mbio mbio ripoti zenu. Maripoti zenu iko mchungaji hapa anaandika, nitajua mwisho ameandika nini. Iko sasa wapendwa, umebarikiwa. Na kuna wapendwa, unaweza kuwa umebarikiwa, ndugu umebarikiwa, lakini shetani anakuja anapanda mbegu mbaya kwako. Anakuweka kiburi, anakuweka madharau, anakupanda chuki. Yaani ati kwa sababu umebarikiwa ukiona watu wengine. Saa hiyo umeona tu mwenzako ulisoma na yeye na wewe umebarikiwa, unaanza kufunga kioo na unaenda karibu na maji. Saa hii mvua inanyesha, unampigia maji. Shetani ashinde. Na uko ndani hapo, uko ndani ya iko watu tutawaombea, hatutawaombea, wabadilike wasibadilike. Na sisi wote tukua watoto wa nani? Sisi wote tutubu na tumuone Mungu. Tuko namba 5 ya kwamba useme wewe ni nani, umefanya nini. Ya kwamba tunaendelea wapendwa, ya kwamba namba 6, ya kwamba ukuwe mwaminifu, ukuwe tu mwaminifu tu venye uko tu mwaminifu tu hivyo hivyo tu mwaminifu, umeokoka, Yesu ni Bwana. Alafu angalia matendo yako kwa hiyo faili. Angalia matendo yako kwa hiyo faili. Nyuma pia maisha yako. Si hata uangalie faili, maisha yako unajua vile iko. Wewe umeokoka ama bado hujaokoka? Ama hii shetani tu ndio sasa unataka kufanya the right thing, shetani bado anakuja na kutoa kwa njia. Hiyo ni namba 6. Namba 7. Namba 7 nikasikia watu wanasema ya kwamba unaposhikwa kuna kuanga na bond. Na hata sasa hapa ndani kuna watu wamefungwa, wameshikwa.
Amen.
Bondi yako ni aina gani?
Amen.
Ni maneno ama ni matendo? Vitu ni ngapi? Ya kwamba siku sasa wakati unaona ya kwamba maisha inayumba yumba, bondi yako ni aina gani? Kuna maneno sasa, nimeokoka, Yesu ni Bwana, atakwambia ushuhuda mrefu. Na hiyo ushuhuda ukiangalia matendo ndani
Amen.
iko free. Umeenda na mashida kwa dada yako kwa sababu unajua anajiweza kidogo, bwana yake anafanya kwa county government huko na huko si iko mzuri. Yaani tu umelala tu njaa watoto tu yani tu, alafu wewe unaona wacha niende tu kwa dada yangu, si ameokoka, Yesu ni Bwana. Unaenda pale unasema tuamini na tuombe. Unaomba. Sasa hata nashangaa sasa huyu anakuja kuniombea nini hapa?
Vaeko.
Saa hiyo sasa wewe mashida imekupeleka ukifikiria tumeokoka, Yesu ni Bwana, tunaenda kanisa moja atakusaidia. Hata yeye pia anakuambia hata mimi huyo bwana yangu hey. Na kwa kabati, iko kabati, si ndio? Imejaa unga ngano, imejaa mchele kishoni. Hiyo vitu yote mzuri mzuri imejaa na mafuta ni lita 20. Utatoka pale mkono tupu. Na umeokoka, Yesu ni Bwana. Huyo huyo sasa, wacha huyo wanafanya huko, wanafanya mali mzuri. Wewe tu umetengeneza tu hapo hapo Shirundu, umepanda tu mboga yako mzuri, iko tu kila aina ya vitu. Dada yako kwa sababu ya fitina hatuliangi kwake. Unajua kuna wamama hata hatuliangi kwake, hata mpaka mboga mvua ikinyesha hapandi. Iko wamama kama hao hapa. Tuwaombe, tuwaombe. Shetani ashinde. Ya kwamba wakati mvua inanyesha, wewe kazi yako ni fitina. Ati umesikia hapo. Wewe umesikia hapo mtoto ya fulani ako na mimba. Wewe. Kwani wewe ni daktari? Ha? Tuma huyo mbio kwako, mwambie wewe ni daktari. Mama kama huyo mniambie. Tumuulize ni daktari. Apande mboga. Tuko namba ngapi? Namba 7. Ni maneno ama ni matendo? Tunataka matendo ifanye kazi. Hata hatutaki ushuhuda sana. Ati nimeokoka Yesu ni Bwana.
Amen.
Wacha tuone tu matendo yako tu.
Amen.
Dada yako anakuja kwa nyumba mbio mbio, umemwambia karibu dada. Hii chai ile kwako hapa. Hebu kunywa hapa hii chai. Na hata hii mandazi, hebu bebe yako watoto. Na hata hapo nje naona hii mboga ni mingi, peleke yako watoto.
Amen. Amina.
Sema. Naye sasa kwa sababu nimelemewa mama sana, wandugu wapendwa. Hao wandugu wapendwa, Mungu anawapenda sana, ndio kosa akasema nyinyi ni vichwa. Lakini hii vichwa tena mimi naangalianga sioni vichwa.
Kuna shida. Vichwa.
Unakuta pastor ni mzuri ndio. Huyu pastor hata watoto yake hawamjui vizuri. Yaani pastor tu kila asubuhi anaenda huduma. Na huku nyumbani hajawacha sukari, hajawacha vile watoto wanakula, yaani hata hajui mama anakaaje. Bane shetani ashi. Hao mapasta wako hapa. Mniambie niwaombee shetani ashi. Bane. Mapasta yawa. Babana beru. Munyasi akaba. Maneno matendo. Wanaume ni ndani ya nyumba. Wanaume waye. Sema amen. Muko hapa na Biblia huduma. Huduma kwa wenyewe. Alafu wana target mahali kuna vitu mzuri mzuri. Wewe ukiwa na hauna vitu mzuri mzuri, hawakujiko kwako. Bwana asifiwe. Nimesema kitu kweli? Mimi sijasema hapo maneno. Tunasema Yesu ni Bwana. Wabadilike na wamuone Mungu. Sema amen. Ya kwamba wakitoka wamewacha sukari, wakitoka wamepanga vya nyumbani. Ndio wakati Hezekia maneno ilimlemea, Isaya akatumwa kwake, akaambiwa jipange na nyumba yako, maana siku zako ziko karibu kuishi. Hiyo ni Isaya 38, Biblia ndio inasema. Huyu Hezekia kwa sababu alikuwa mtu mzuri, alikuwa ni mwanamume pasta, ile anajipanga kwanza, anaambia mke wake, hebu kuja tufanye budget pamoja. Mimi nataka niende huduma, kuja tupige hii mahesabu. Na pasta mzuri ni ile wanatembea pamoja. Tunajuaje kama atafika mahali anaenda? Basi. Tuko kwa faili yetu, tunatengeneza faili, sema amen. Tunatengeneza faili, sema amen. Ya kwamba tunataka kumuona Mungu. Ya kwamba wakati tunaenda kwa magoti tukiomba, huyu Mungu asikie maombi yetu mbio mbio. Kuna wakati mwingine unaenda kwa magoti, unangoja maombi yako yajibiwe, hakuna, imeweka pending.
Mungu anataka tu kutengeneza hii faili yako tu mzuri. Yaani unakuja tu unasumbua tu Mama Bishop. Ya kwamba Mama Bishop tangu niombea hata sioni mabadiliko.
Amen.
Isaya 59:1 inasema mkono wa Bwana haukupunguka usiweze kukufikia.
Amina.
Sikio lako lake si nzito lisiweze kusikia, bali maovu yenu yamewafarakanisha nanyi na Mungu wenu, hata hataki kusikia.
Amina. Amen. Eh. Amina.
Tuko hapo sasa. Ilikuwa namba 7 ni faili yako. Tuko namba 8. Hii namba 8 faili yako tu tumekuja namba 1 2 3 4 5 6 7 8. Tuko namba 8. Pale namba 8 sasa unakusanya mambo yako yote kuanzia mwanzo mpaka hapa sasa. Hizo namba 2, hiyo namba 2 ulikuwa unapigwa picha, hizo zote zimekusanya hapa. Nasikianga tu ya kwamba nasikianga. Sijui kama kuna watu wamewahi sikia hapa ya kwamba ndio kesi yako ifaulu mpaka kuwe na exhibit. Ati mtu alinikimbiza na panga mpaka kukuwe na hiyo panga. Mtu alinikimbiza na rungu mpaka kukuwe na rungu. Kwa hivyo hata nasi pia sasa hapa ni nini itatuonyesha ya kwamba tunatenda mazuri mbele ya Jehova? Ni nini wewe utamkumbusha Mungu?
Amen. Amina.
Dorikasi wakati aliugua kafa, Biblia inasema ya kwamba ilikuwa kazi rahisi kwa Petero, maana alipokuja hivi akakuta wamama wanalia, akaona wanatoa manguo, wanatoa vitambaa, wanasema ni Dorikasi, wanasema ni Dorikasi. Petero alihuzunika maana ameona matendo ya Dorikasi ni matendo mazuri. Hiyo ni Matendo ya Mitume 9:36. Ya kwamba Petero alichukua tu hatua ya imani, akasema mmemweka wapi? Wakamwambia juu orofani. Kufika huko juu orofani hakuomba maombi marefu, aliambia tu Mungu, kumbuka matendo ya Dorikasi.
Amen.
Ya kwamba tunataka matendo yako sasa hapa. Tunataka matendo yako kwa faili yako. Hayo matendo yako yanene juu yako sasa. Hayo matendo yako yanene juu yako, ya kwamba hata bishop wakati atakuwa anakuombea, ni nini atakuwa anamkumbusha Mungu? Ni nini atakuwa anakumbusha Mungu akikutaja? Wewe hujawahi mletea hata chochote. Mwaka inaisha, hata material tu ya 350 hakuna. Na mwaka inaisha. Ha? Ukikosa hiyo material, mletee ile viatu kwetu huko tunaita amka tuende. Kuna viatu inaitwa amka tuende huko kwetu. Letee hiyo. Sema. Bwana asifiwe wapendwa. Niendelee, niendelee. Bwana asifiwe wapendwa. Ya kwamba sasa ni matendo yako sasa inene juu ya maisha yako. Matendo yako inene juu ya watoto yako. Matendo yako. Ya kwamba wapendwa, ni matendo yako itanena juu ya watoto wako. Wewe unafanya mpaka watoto yako wanalipia ile vitu hawajui. Ile vitu unafanya mpaka watoto wako pia wanaiga. Wewe unaambia watoto ya kwamba unajua niko napika chapo. Hebu angalia huko nje ni nani anakuja. Ni mbegu gani unapanda? Iko hapa ama hakuna hapa? Watumishi wa Mungu wanatembea kuwaombea baraka. Unaambia watoto jikoni ya jioni, ati hata mimi nimechoka nilikuwa maneno ya mapasta kutembea tembea. Wanatembeanga tu kukula tu. Kesho wakikuja waambie mimi siko. Alafu mtoto mdogo hivi amesikia hiyo maneno. Anacheza cheza hapo nje. Anacheza cheza mama alisema hayuko. Wapendwa, Bwana asifiwe. Tunaenda hatuendi. Hiyo faili yetu inakaaje?
Bye.
Eh? Inakaa vizuri.
Bye.
Yaani tuna vitu kidogo kidogo, si vitu mingi.
Amen.
Ni vitu tu kidogo kidogo to unlock your blessings.
Amina.
Fanya tu mambo kidogo pia imewashinda. Iko mtu ile mama alikuwa anakuambia niangalilie, wakikuja waambie siko. Sasa unahama na hiyo maneno. Unapiga vita mashemeji mbaya sana. Yaani shemeji tu ametoka tu kwake, amebeba, na siku hizi tunabebea kwa simu kwa M-Pesa. Amebeba tu anasema wacha nifike tu ninunulie makina shangazi yangu kitu. Akifika tu hivi mama hayuko, amesema hayuko. Sasa kwa hiyo boma pengine ni vijana wengi, si kama kwetu sisi ni kijana moja.
Hiyo ya pesa utapata ama hutapata? Imepita sasa, baraka imepita. Wapendwa, tusiende na hiyo tabia ya kwetu. Hiyo tabia ya kwetu tutubu kuanzia leo. Wewe kama mama yako alikuharibu, sasa mpaka wewe pia umechanganyikiwa, umehama na hiyo vitendo. Ha? Umehama huku na vitendo mbaya. Alafu unapimako chakula. Unapima chakula. Hivyo wamama wanafanyanga hiyo kijiko. Hiyo wamama shetani ashinde. Tunaendelea vizuri ya kwamba tuko sasa namba 9, tunamalizia. Ya kwamba namba 9, angalia hiyo faili yako kwa sababu sasa inakamilika, sasa inaelekea kufikishwa mahali inafikishwa. Ya kwamba wewe ukuwe mwaminifu, angalia faili yako kuanzia namba 1 up to 8, ya kwamba iko namna gani. Ya kwamba huenda bado wewe unaomba wewe mwenyewe, hutaki hiyo shida mtu ajue kwa sababu umeokoka, Yesu ni Bwana. Unaomba, unaona haujibiwi. Angalia faili yako. Wewe tu unaomba tu, hata haijawahi, hata bado tu unangoja. Angalia faili yako. Lakini kuna wale tu wanaomba tu haraka haraka wamejibiwa kama Doris. Sema amen. Ya kwamba tu unaomba haraka haraka, jioni umebarikiwa. Unaambia Mungu sasa sifa na utukufu ikurudie. Kama nilikuwa nimesaidia mtu mmoja, nitasaidia sasa wawili, ndio uendelee sasa kunibariki double double. Sema amen. Yaani kuna watu hata kubariki tu mwenzake na shilingi 10 peke yake ni shida. Na ako nayo. Hata unasikia kipiga kelele kwa kibeti. Sasa hiyo unajifungia baraka. Kuna kitu tu Mungu anangojea tu kufanya tu kitu kidogo akubariki. Lakini wewe umeshikilia, umeshikilia, umeshikilia. Maombi inajibiwa mara tatu wapendwa. Kuna ile ya immediately, kuna ile ngojea na kuna ile hakuna. Sasa kulingana na faili yako, maana wewe umeona faili yako vile iko. Angalia tu faili yako. Nikisoma maandiko Joeli chapter 2 verse 28, maandiko inasema ya kwamba hizo nyakati za mwisho huyu baba atamimina roho yake kwa watu wake, kwa wanaume na kwa wanawake watatabiri, vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Angalia ndoto zako vile zinakaa. Kuna wale wanaota ndoto mpaka wanapiga duru. Eh? Yaani amefanya vitu mbaya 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 mbaya. Mpaka sasa ndoto ni ingine mbaya mbaya. Kama huko hapa shetani ashinde. Tunataka kila mmoja aote ndoto za mbinguni, ndoto ambazo za kubarikiwa, ndoto za kuinua, ndoto ya kusema ya kwamba umeona kwa jirani kuna kitu. Kama vile nilikuwa nimekaa mahali hapa, kuna wapendwa walikuwa wanashuhudia. Sitaki kuwaambia niliona nini kwa hao wapendwa, kwa sababu si kitu mzuri kwa wale mlishuhudia. Wale nilikuwa nimekaa karibu na wao, kama walikuwa chonjo waone ile kitu nilikuwa nachora, wataona, lakini sijui kama walikuwa wanajua mimi ndio nitahubiri. Haikuwa kitu mzuri. Inahitaji kuomba, inahitaji kutubu. Ndio maandiko inasema ya kwamba kesheni mkiomba, kesheni mkiomba. Majaribu yako ya kwamba, lakini kuna zingine si majaribu. Sasa hii uchoyo, hiyo ni majaribu gani?
Amen.
Ha? Hiyo ni majaribu gani?
Hakuna.
Yaani wewe umekauka tu macho tu.
Vai.
Eh? Yaani unaambia watoto ficheni hiyo damu, ficheni hiyo damu. Mpaka mtoto anaenda anapasua damu. Eh?
Amen.
Alafu ukipiga tu chakula mzuri. Ndio sasa hiyo sasa ndio utakuta sasa umekasirika. Unaanza sasa kutusi watoto bure. Kwa sababu ati umepikako chapati.
Vai.
Ati kwa sababu umepikako chakula. Ati kwa sababu sasa ati umekaranga sijui nini.
Ishindwe.
Shetani ashindi. Iko hapa hiyo watu ama hakuna? Wako hapa. Mtaniambia pole pole. Nitawaambia namba yangu ya simu. Alafu tutawaombe. Ya kwamba unaturudisha nyuma. Ya kwamba hii kanisa ingekuwa imejaa mpaka huko nje.
Amina.
Lakini kwa sababu yao mtu anasema sasa nitaenda hiyo kanisa nifanye nini?
Mimi. Amina.
Kama uchoyo ni kama ya huyu.
Waambie.
Iko. Tubadilike kuanzia leo. Ya kwamba faili yetu ing'are. Na kwa sababu kama umechafua faili yako, kama umechafua faili yako, eh?
Ni mzuri. Na msikuwa mnasoma Biblia ya simu. Hiyo Biblia ya simu, unajua hatutaamini unasoma maandiko. Unajua mtu tu anatuconfuse ati tunaamini anasoma maandiko, kumbe anasoma vitu ya hiyo masimu sitaki. Lusimu lwarera mahuba, si ndio? Lusimu itafanya uende jahanamu, dada yangu na ndugu yangu. Wewe, sisi tunasoma maandiko na wewe unasoma kwa WhatsApp. Ati mtu anakudanganya na unajua anakudanganya. Niwapeleke story. Ndio nimalize. Tusome kwanza Matendo ya Mitume 17:30. Matendo ya Mitume 17:20. Kama bado mnaitafuta inasema hivi, ati zama zile za ujinga Mungu alijifanya kana kwamba haoni. Sasa anaona kwa sababu nimewaambia ya kwamba faili yenu tengeneza. Watu ile soma haraka haraka mtoto wetu. Matendo ya Mitume 17:20-30.
30. Nitasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Matendo ya Mitume 17:30. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Amen. Watu wote, watu wote, watu. Kwa sababu maandiko inasema there is none righteous, not even one. Unaweza sema wewe ni kamilifu, lakini hapana. Hakuna mtu mkamilifu hata moja.
Amina.
Hata tu maneno hiyo mbaya mbaya unasikia hiyo ni dhambi, kwa sababu haifai usikie.
Amen.
Vitu mbaya mbaya umeona haifai uzione. Story inaenda hivi. Ilikuwa kanisa kama hii tu, kanisa kama hii tu. Na si ati ni story tu, hapana, ni kitu ya ukweli. Kitu ya ukweli ya kwamba nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hiyo ni sawa. Huyo dada asipoimba kanisani, walikuwa wadada wawili, wasipoimba kanisani hata pastor siku hiyo, hata ukiangalia tu wakati atahubiri, anachungulia tu aone hii madada wawili au hii madada wawili. Majina siwezi kuambia kwa sababu hiyo majina inaweza kuwa wako hapo. Siku moja mimi nimekuwa mtu ya kanisa tangu kitambo, nikawa nauliza bibi ya pastor, na kwa nini siku hizi sikuonangi kwa mikutano ya wamama? Akaniambia, we ni mtoto mdogo kwa sasa haujui, lakini utakapokuwa mkubwa utayaona na utajua ni kwa nini siendi mkutano ya wamama. Sasa sikutaka kumuuliza zaidi, nikauliza mwingine ya kwamba mama ya pastor ameniambia hivi, inaweza kuwa we unajua. Akaniambia, he, kwani we hujui vile unakuanga hapo mbele ukiimba imba? Nilikuwa napenda wimbo ingine, Linda linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kila siku ukiomba, linda linda moyo wako. Nilikuwa napenda hiyo wimbo. Iko watu wanalinda vitu ya dunia kuliko kulinda mioyo yao.
Yao.
Yaani hata saa hii ukiwaangalia wakiwa hapo, wanalinda vitu ya dunia kuliko ulinde moyo wako. Hii maisha ya mbinguni ni wewe na mimi. It is an individual battle.
Amina.
Sisi kama kanisa ni wewe kama wewe. Hii ujumbe haiendi kwa kanisa, ujumbe inakuja kwako.
Direct.
Bali linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kila siku ukiomba. Unajua nikiimba hiyo wimbo hamkuwa mmezaliwa. Bwana asifiwe. Sasa story ikaendelea. Story iliendelea hivyo. Nikachunguza hao wapendwa wawili na haikuenda vizuri. Tuko na semina. Mama anamuombea mchungaji, wacha nikuombee. Jehova Baba wetu, Mungu wetu uishie milele, ni mtumishi wako na mweka mikononi mwako. Mpiganie, mlinde na majali ya barabarani. Afike salama kwa sababu ya huduma na arudi salama, tutakushukuru. Bwana anasema tu amen. Na anajua mahali anaenda si mahali mzuri.
Aba.
Mpaka mama anasema utachukua siku ngapi ndio nikuwekee manguo ingine?
Hata viatu pia, unajua ukivaa kiatu pea moja kila siku, hiyo siku mbili si mzuri.
Oh.
Yaani huyu mama tu hakuwa anaamini.
Oh.
Ushaona wale wa mama wanaamini ya kwamba namna hii namna hii.
Eh.
Sitaki kusema hiyo maneno. Sasa kukawa na mama moja akaenda akamwambia, mama pastor, nataka nikwambie kitu na usinikasirikie na usilipuke. Gani? Mimi nimekuambia tu usilipuke. Nataka kukuambia kitu moja. Pastor ameenda wapi? Ameenda kwa huduma Nairobi. Akamwambia ni sawa. Ulimwambia safari mzuri? Hey, ameenda huduma. Hey, yes, akamwambia sawa. Na usilipuke. Iko dada alisema anatoka Webuye, hii story usifikishe huko. Akamwambia nataka uende mahali fulani. Mahali fulani? Unajua pale? Akasema yeye najua. Basi tafadhali tu na usilipuke. Enda tu mahali pale. Jioni jioni. Ilikuwa jioni jioni. Na unajua pastor aliondoka asubuhi. Anaenda Nairobi. Sasa ni jioni jioni. Unajua ameenda tu si mbali.
Oh.
Kwa plot. Hii maplot mzuri mzuri iko na fence. Na iko na gate. Na iko na parking. Akaweka gari hapo. So jioni jioni mama ameenda, roho inadunda dunda. Usipeleke hii maneno huko. Usipeleke hii maneno huko. Asipeleke hii maneno huko. Hey. Akakutana na gari imepakiwa hapo. Viatu ya baba iko kwa mlango.
Oh.
Si aliambiwa usilipuke? Lakini sasa bado tu utalipuka kidogo, si ndio? Mama alienda akajaribu mlango. Bahati mzuri, kumbe ndio walikuwa wametoka shopping. Bado kifunguo bado iko kwa gari. Alitoa ufunguo, akafunga gari pole pole, shu. Akaenda.
Oh.
Akapigia wazee kanisa kama mko hapa. Akapigia wazee kanisa simu. Akawaambia, pastor aliwaambia naenda wapi? Yeye pia ni mchungaji. Mchungaji, si pastor alisema naenda Nairobi. Akasema sasa Nairobi yake si mbali na hapa. Na tuonane kesho asubuhi. Mchungaji naye wakati sasa, unajua shopping bado iko kwa gari. Sasa wanataka waende tu watoe shopping. Kwenda kuangalia mbona imejifunga. Na sasa itakuwaje? Akapigia wazee kanisa pia. So hii watoto ni wazuri. Kulikuwa na watoto hapo nje. Wakamwambia, iko mama amekuja hapa. Amechukua ufunguo. Kama ni wewe ungefanyaje? Shetani ashi?
Nitaenda Nairobi kwanza.
Kama nadanganya macho ila anaweza. Hiyo story ulisikia mahali? Hebu simama, sisemangi vitu ya uongo. Hebu simama na usipeleke hiyo story nyumbani. Ni kweli si ukweli?
Kweli mchungaji.
Ni kweli. Na usipeleke hiyo maneno nyumbani.
Oh.
Shetani ashi? Kwa hivyo tengeneza faili yako mpendwa. Haijalishi umefanya vitu aina gani, haijalishi umechokesha Mungu mara ngapi, haijalishi umefanya nini. Biblia inasema ya kwamba huyu Mungu ni mwingi wa huruma na rehema, ya kwamba katika Isaya 1:16 ukiendelea, Biblia inasema ya kwamba jiosheni, jitakaseni. Alafu Biblia inaendelea inasema ya kwamba haya, njooni sasa tusemezane. Hata kama dhambi zako ni nyekundu kama damu, itakuwa nyeupe kama theluji. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Sema amen. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Na tusimame sasa, tumekubali na kutii. Wewe.
Huenda ameniona mahali. Ameniona mahali. Abarikiwe sana. Kwa majina vile nimesema naitwa Doris Night Chemos. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na kwa kazi mimi nimetoka mbali. Nimewaambia kwamba huyu Mungu anainua, huyu Mungu anabariki, huyu Mungu hakika amenibariki, huyu Mungu wapendwa ameniinua kutoka cheo cha constable mpaka cheo cha senior superintendent of police, being the OCPD, imegharimu mkono wa Bwana.
Amen. Amen.
Kuna watu wameshangaa
Asante Yesu.
Aniwaambie nani?
Amina.
na bado wanashangaa. Na mbarikiwe sana.